Funguo saba za maombi yenye kujibiwa. Kwa siku ya leo tutakwenda kuziangalia funguo saba za maombi yenye kujibiwa. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakifunga na kuomba kwa ajili ya kumwomba Mungu awasaidie kwenye vitu mbalimbali, lakini wanashindwa kupata majibu ya maombi yao kwa sababu ya kutokuzijua funguo hizi saba zenye kuleta majibu ya maombi yako. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutakwenda kuziangalia funguo saba za maombi yenye kujibiwa na namna ya kuzitumia funguo hizi katika kuomba na kuleta majibu. Unajua watu wengi sana wanaomba, lakini sio wote wanaopata majibu. Wanaopata majibu ni watu ambao wamezitambua funguo hizi saba ambazo kwa siku ya leo ninakwenda kukuambia zote moja baada ya nyingine. Lakini pia kabla tujaziangalia funguo hizi saba, ningependa kukumbusha kama hii ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media na bado hauja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili na wewe miongoni mwao, basi hakikisha unabonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe kisha kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umeshaungana na watu wote wenye akili ambao wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Kwa kufanya hivyo hautapitwa na taarifa zetu pamoja na updates mbalimbali ambazo tunazituma katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Basi twende moja kwa moja tukaziangalie funguo saba za maombi yenye kujibiwa. Funguo ya kwanza, weka maneno yako katika vitendo. Hii ni funguo ya kwanza, funguo ya kwanza ya maombi yenye kujibiwa. Weka maneno yako katika vitendo. Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Usitamke tu, bali matendo yako yawe tayari kupokea. Hii ni funguo ya kwanza ya maombi yenye kujibiwa. Weka maneno yako katika vitendo. Asilimia kubwa ya watu wanakuwa ni watu ambao wanatamka, lakini utekelezaji au vitendo ni zero. Ukiwa mtu unayetamka na vitendo vyako ni zero, huwezi kujibiwa chochote. Kwa hiyo funguo ya kwanza ya maombi yenye kujibiwa, weka maneno yako katika vitendo. Hakikisha unaweka maneno yako katika vitendo. Unaposema utafanya jambo fulani, hakikisha linakuwa katika utekelezaji, unakuwa katika vitendo. Ukiwa mtu wa kuweka maneno yako katika vitendo, basi maombi yako utakapomwomba Mungu yatakuwa ni ya kujibiwa. Watu wengi wanatamka maneno lakini hawatendi. Unapokuwa mtu wa kutamka maneno na kuyaweka maneno yako katika vitendo, hii itakufanya ufanikiwe kabisa. Kwa hiyo hii ni funguo ya kwanza ambayo itakusaidia, ni funguo ya kwanza ambayo italeta majibu au itafanya ujibiwe maombi yako. Tunasema weka maneno yako katika vitendo. Usiwe mtu wa kutamka na kuacha, hapana. Weka maneno yako ambayo unayatamka katika vitendo. Biblia inasema kabisa imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo usitamke tu, bali matendo yako yawe tayari kupokea kile ambacho unakitamka. Lakini funguo ya pili ya maombi yenye kujibiwa ni vipingamizi. Kabla hujaomba, jaribu kuangalia ni mambo gani yatazuia maombi yako yasiende mbele za Mungu. Kama ni dhambi, basi omba toba, msamaha kabla hujaenda kwenye maombi. Kwa hiyo kitu cha pili, hakikisha unaangalia kuna vipingamizi gani. Kabla hujaanza kuomba, hakikisha unaangalia kuna vipingamizi gani. Kwa hiyo kabla hujaomba, jaribu kuangalia ni mambo gani yatazuia maombi yako yasiende mbele za Mungu. Kama ni dhambi, basi omba toba, msamaha mbele za Mungu, na Mungu atakusamehe na atajibu maombi yako. Tunajua Mungu hasikii maombi ya mwenye dhambi. Yaani maombi ya mwenye dhambi mbele za Mungu ni sawa na kelele. Kwa hiyo hakikisha ili maombi yako yaweze kujibiwa, hakikisha unaangalia ni vipingamizi gani vipo kwenye maombi viko ambavyo vinaweza vikakuzuia. Kwa hiyo kabla hujaomba, jaribu kuangalia, je, mambo gani yatazuia maombi yako yasiende mbele za Mungu. Siku zote dhambi, tunajua dhambi inazuia maombi yako yasiende mbele za Mungu. Kwa hiyo ili uweze kujibiwa maombi yako, hakikisha unajitakasa kwanza. Hakikisha unaomba kwanza msamaha. Unaambia Mungu akusamehe sehemu yote ulipokosea, yamkini kwa kunena, yamkini kwa kuwaza, yamkini kwa kutenda. Mwambie Mungu akusamehe. Kwa hiyo angalia vipingamizi vyote ambavyo vitazuia maombi yako kwenda mbele za Mungu. Kama ni dhambi, anza kutubu, mwambie Mungu akusamehe, omba rehema mbele za Mungu. Mungu wetu mwaminifu atakutakasa kabisa na atakusamehe katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ni funguo ya pili. Funguo ya tatu, weka akili yako mbele za Mungu na uweke moyo wako tayari kwa kupokea vile utakavyoviomba. Hii ni funguo ambayo watu wengi sana wanashindwa kuitumia.
Funguo ya tatu, weka akili yako mbele za Mungu na uweke moyo wako uwe tayari kwa kupokea vile utakavyoviomba. Usitamke tu maneno alafu akili yako inawaza mambo mengine. Unajua asilimia kubwa ya watu wanapokuwa katika maombi, unakuta mtu anaweza kaa anaomba anatamka, lakini wakati anaomba anatamka, akili yake iko sokoni mwingine, akili yake mwingine iko kazini, akili yake haipo pale kanisani. Kwa hiyo hakikisha weka akili yako mbele za Mungu na uweke moyo wako uwe tayari kwa kupokea vile utakavyoviumba. Hakikisha unaweka akili yako hapo na moyo wako unaweka uwe tayari kuhakikisha unapokea. Kwa hii ni funguo ya tatu ambayo itakusaidia. Ni funguo ya tatu ambayo itakusaidia kujibiwa maombi yako. Lakini funguo ya nne, uwe na moyo wa shukrani. Hii ni funguo ambayo watu wengi sana wanakosa moyo wa shukrani. Hii ni funguo ya muhimu sana. Uwe na moyo wa shukrani. Unajua mtoto ambaye ana shukrani humfanya mzazi ampe mahitaji yake kila siku, hata kama hakuomba, hata Mungu yupo hivyo. Mungu amekupa mambo mengi, amekupa uzima na kadhalika. Hivyo kabla hujaenda mbele zake, mshukuru kwa hayo kwanza. Kwa uwe na moyo wa shukrani. Hii ni jambo la msingi sana. Unajua watu wengi sana Mungu anawafanyia mambo mengi, lakini wanakosa moyo wa shukrani. Ili maombi yako yajibiwe kwa haraka na Mungu, basi kuwa mtu wa shukrani. Uwe na moyo wa shukrani. Kuwa na moyo wa shukrani. Unapokuwa na moyo wa shukrani, hii itakusaidia kabisa katika jina la Yesu Kristo. Kuwa na moyo wa shukrani. Mungu akikutendea jambo, nenda mbele zake kamshukuru, mwambie Mungu nakushukuru kwa kuwa umenisaidia, mwambie Mungu nakushukuru kwa kuwa umenivusha, mwambie Mungu nakushukuru kwa kuwa umenisaidia. Kwa hiyo kuwa na moyo, hakikisha unakuwa na moyo wa shukrani. Ukiwa na moyo wa shukrani, hii itakusaidia kabisa Mungu aendelee kufungua milango, aendelee kujibu maombi yako. Kwa kuwa na moyo wa shukrani mbele zake katika jina la Yesu Kristo. Lakini jambo ufunguo wa tano ambao utafanya maombi yako yajibiwe kwa haraka. Yesu, mpende jirani yako. Hii ni funguo ya msingi sana. Mpende jirani yako. Yesu alitupa amri ya kupendana sisi kwa sisi. Kama utampenda jirani yako, ni lazima utamsamehe. Kuna wakati unajikuta unakwenda mbele za Mungu, huko ndani ya moyo wako umewaweka watu, hivyo kuanzia leo wapende, watoe ndani ya moyo wako, then nenda mbele za Mungu utafanikiwa. Kwa hiyo hii ni ufunguo wa tano, mpende jirani yako. Hakikisha unampenda jirani yako. Hakikisha unampenda jirani yako. Tunasema mpende jirani yako. Yesu alitupa amri ya kupendana sisi kwa sisi. Kama utampenda jirani yako, ni lazima utamsamehe. Kwa hiyo ukimpenda jirani yako, automatic lazima utamsamehe. Kwa hiyo Yesu alitupa amri ya kupendana sisi kwa sisi. Kwa hiyo hakikisha unampenda jirani yako. Huu ni ufunguo wa msingi sana. Lakini ufunguo wa sita, love yourself, kujipenda wewe mwenyewe. Jipende wewe mwenyewe. Kama mtu hajipendi yeye mwenyewe, ni ngumu kumpenda Mungu au jirani yake. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe unajipenda wewe mwenyewe. Kama mtu hajipendi yeye mwenyewe, ni ngumu kumpenda Mungu au jirani yake. Huwezi ukatoa kitu ambacho hauna. Hivyo kabla hujampenda Mungu, jipende mwenyewe kwanza. Jipende mwenyewe kwanza. Lakini funguo ya saba ya maombi yenye kujibiwa kwa haraka, upendo wetu kwa Mungu. Hii ni kanuni ya msingi sana. Nasema upendo wetu kwa Mungu. Kabla hujapeleka hoja zako mbele za Mungu, unapaswa kujiuliza, je, kama kweli unampenda Mungu au la? Na kama unampenda, je, unamwamini? Kwa upendo wetu kwa Mungu. Hii ni kanuni ambayo ya msingi sana. Hii ni kanuni ya msingi sana. Upendo wetu kwa Mungu. Je, unampenda Mungu? Na kama unampenda, je, ni kweli unamwamini? Na kama unamwamini, je, ni kweli unamfuata? Unatembea kwenye njia zake? Kwa hiyo hizi ni funguo saba za maombi yenye kujibiwa kwa haraka. Kwa ukitumia funguo hizi saba, hakika utajibiwa maombi yako kwa haraka. Kwa hiyo funguo hizi saba za maombi yenye kujibiwa, funguo saba za maombi yenye kujibiwa. Kwa hiyo ni upendo wetu kwa Mungu. Je, tunampenda Mungu? Tunamheshimu Mungu? Tunamfuata Mungu? Hii ni funguo ya saba ya maombi yenye kujibiwa.
Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, kuna kitu ambacho umekipata. Lakini pia ningependa kukumbusha, kama bado hauja subscribe, hakikisha una subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Funguo 7.